Naam, ni mara baada ya mchezo huu wa leo ambao umewakutanisha kwenye tournament hii ya Muleba Youth Sports Academy, mwalimu wa timu ya Mazao kutoka kule Buganguzi, tunasema mchezo umemalizika.
Ndio. Mazao. Ndio.
Pole sana, hongera kwa mchezo.
Asante.
Naam.
Na
Mchezo umemalizika, pengine nini ambacho umekiona kwenye timu yako? Nini kimekuangusha kwenye mchezo wa leo unapoteza kwa bao 2-1?
vijana walikuwa vizuri, vijana walijitahidi kukaba, lakini kitu kimoja ambacho kimetuangusha ni maandalizi.
Naam.
Tumeweza kuchelewa kufika uwanjani, tukawa tumefungwa goli la mapema. Kwa hiyo nimefanya mabadiliko kipindi cha pili, tukawa tumekaza. Kipindi cha kwanza tumetoka 2-1, vijana wamejitahidi. Kipindi cha pili wakajaribu kukaba na kurudisha, lakini ndio hivyo, maandalizi yametuharibia mchezo.
Maandalizi ndo sababu kubwa pengine ya wewe kupoteza mchezo.
Ndio.
Tuangalie kwenye bonanza hili la leo, unalizungumziaje kwa upande wako kile ambacho Muleba Youth wamekiandaa kwenye tournament hii?
Tunashukuru Muleba Bonanza Youth, nafikiri wamefanya jambo la maana, na hili jambo tunaenda kujifunza na kujipanga vile vile, na tunawapongeza kwa jumla, tunawapongeza kwa hili jambo.
Pengine baada ya mchezo wa leo tumemaliza hivi, huenda tukakutana na mechi nyingine ya kirafiki na Muleba Youth ambao wenyewe leo wameibuka na ushindi kwa upande wako.
Naam. Tuko tayari kuwapa ushirikiano, tuko tayari kucheza nao kwa ajili ya urafiki zaidi.
Mimi nikushukuru sana mwalimu na nikutakie kila la heri.
Naam, asante. Vile vile nitake kuwaomba uongozi wa vijana wote, kama wameona vijana kwenye timu yangu wanaweza kuwachukua kwa ajili ya maandalizi zaidi.
Naam. Mimi naamini limefika.
Asante.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam.